Rudi pale pale Danieli 11. Tuendelee, turudi pale pale Danieli 11 mstari ule ule wa 31. Leo tunasoma mpaka 39.
Nasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 31, anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome.
Ndio, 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 ndio,
Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
ndio, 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 ndio,
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi.
ndio, naam, naam, ndio, ndio, ndio,
Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi.
ndio, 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 ndio,
Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza, na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja.
ndio, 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 naam, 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 ndio, ndio,
Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
naam, ndio, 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 ndio,
Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
ndio, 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 ndio,
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu, kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo.
ndio, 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 ndio,
Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
ndio, ndio, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho langu liko pale pale kwamba je, hii ndiyo ile dhiki kuu ama hii ni picha ya dhiki kuu inavyoweza kuwa ama hata haihusiani kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambayo leo nataka yaeleweke vizuri sana ni kwenye eneo la kuwa hodari, ni kwenye eneo la kuwa hodari na kuwatakasa, kuwafanya kuwa weupe na kuwafundisha wengi katika wakati na katika mazingira yanayotisha ama yasiyo na pa kuanzia, ama ambayo hata ukiwa na pa kuanzia utavunjwa moyo na namna mbalimbali ambazo mpaka unafika mara sasa kwamba sijui tutagusa wapi, tutafanya lipi ndipo tuonekane tunawafanya weupe, tunawatakasa watakaoanguka kwa upanga kwa sababu ya mateso, watakaoanguka kwa upanga, watakaofungwa magerezani kwa sababu ya mateso na kukataa kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nimechambua sana neno la uhodari Na hata kama sikuongea kwa lugha hiyo, bado lugha niliyotumia moja kwa moja ni hiyo. Maana iliyokuwa nimelenga ni hiyo, kwamba hodari ni kutafuta njia ya kuliweza jambo kwenye maeneo yanayoonekana au yanayodhaniwa haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Uhodari ni hali inayokuwa ndani ya mtu ambaye hutafuta namna ya kufanikisha jambo katika mazingira yaonekanayo, yadhaniwayo, ambayo kwa wazi kabisa inaonekana zimejaribiwa njia zote, aidha yeye mwenyewe kajaribu njia zote, ama kaona watu walioonekana wangeweza kufanya jambo lolote zuri, jambo lolote kubwa, walioonekana wana maarifa, walioonekana wana nguvu, walioonekana wana maandalizi, walioonekana wana historia nzuri, wamejaribu kufanya kila njia, kila mbinu, kila bidii, halijawezekana. Mtu anayekuwa hodari, anayeitwa hodari, mwenye sifa za uhodari, anayetaka kuja kuwa hodari, ambaye watu wanaweza kuja kumwita alikuwa hodari, ni mtu ambaye katika maeneo yayo hayo alikuwa akitafuta kwamba ila ni kama bado iko njia, iko namna mimi naweza nikafanya na haya mambo yakanyooka, ama tukafikia mafanikio ambayo wote waliojaribu kufurukuta, wote waliojaribu kujitaabisha, kuumia, walikuwa wamelenga kitu hicho kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba wakati fulani nimejibu tofauti na hapa, we jua hii ndiyo moja maana iliyokomo ndani. Kwenye mazingira ambayo watu wameshakata tamaa, wameshainua mikono, wameshajua sidhani kama kuna la kufanya zaidi ya aliyefanya yule. Kama hapa kanisani naweza kusema sidhani kama kuna la kufanya zaidi ya alivyofanya mchungaji. Sidhani kama kuna unapoweza kupita ukatokee kwenye matokeo makubwa kuliko alipotokea mchungaji. Na wengine unakuta mnajaribu, aidha mnavunjwa moyo, mnatishwa na mchungaji mwenyewe ama na watu wengine. Na moja ya njia ambayo kwa sehemu kubwa mtatishwa pamoja na mimi na mtu mwingine yoyote ni kwamba tatumia sana lugha ya kwamba wewe manake unataka utafute njia yako. Yaani wewe ni kama umeshajiondoa katikati yetu. Yaani umeshataka na wewe utengeneze pengine dhehebu lako, maono yako, ama uhame ama utuache, hatukuelewi elewi. Hilo neno unaweza ukakutana nalo tukilizungumza au akizungumza mtu wa aina yoyote. Lakini pia nikwambie, mimi sijahubiri kwamba lazima njia tuipate tukiwa kikosi kazi, tukiwa pamoja, tukiwa kwenye mazingira haya. Mimi falsafa yangu na kile ambacho nimekuhubiria, mimi nataka itokee njia ya ukombozi wa kweli ambao Mungu au sisi kwa ujumla tutaimba wimbo mpya, tutaimba kwa furaha tena na kusema Mungu asante, umetutua mzigo, umetufariji tena, umetutokea tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka ukombozi wa Mungu utokee kwa mtu yoyote, aliye chama chochote, aliye mali popote, hata kama ni hawa hawa walioharibu Hata kama ni hawa waliofanya vibaya, wakijisikia kufanya vizuri, sisi hatuna cha kufanya isipokuwa kumwadhimisha Mungu. Ndio maana wakati fulani niwahi kusema Mtume Paulo wakati anaitwa Sauli aliua sana wanafunzi, aliua sana watu wa Mungu. Baadaye Mungu akakutana naye akamwokoa kama mtumishi wake. Akawa ni mtu ambaye anapinga yale aliyokuwa anayapinga. Wanafunzi pamoja na kwamba mioyo ilikuwa inauma kwamba huyu aliyetuua, huyu aliyeua ndugu zetu, leo hii anaonekana kuhubiri yale yale aliyokuwa anayapinga, lakini hawakuwa na la kufanya isipokuwa kumuona ni mtume pamoja nao. Walijikwaa, waliumia, walimtenga, walikuwa na mashaka naye, lakini mwisho wa siku walilazimika kumwita ni mtume pamoja nasi. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa tu ni mtu fulani wa vita ambaye una mtazamo sahihi juu ya ubinadamu, hauwezi ukataka ukombozi utokee tu kwa mtu unayedhani huyo ndio anayestahili, aidha kwa sababu ana nasaba za haki. Ukiangalia wengi tumekuwa na namna fulani za haki, lakini tulizoanza hapa katikati tu, lakini huko nyuma tulikuwa wabaya, tulifanya mabaya. Kwa hiyo huyu leo unayemtazamia anaweza akawa ndiye anakaleta ukombozi kamili. Inawezekana kuna watu wakikutana naye wanasaga meno na kusema, yani wewe ona tu kwa sababu kuna polisi, ona tu kwa sababu kuna magereza, lakini wewe kwa ulionifanyia tukiwa shuleni, wewe kwa uliofanya tukiwa kijijini, wewe kwa yale, ama wewe mwenyewe yako mambo tu ndani ya moyo wako, ukipita kwenye maeneo fulani ambayo ndo yanafanana au ukakutana na mtu ambaye uliwahi kufanya jambo fulani baya, unajikuta tu kwamba we mwenyewe unasema isee, ila Mungu amenisaidia. Bila Mungu nadhani nilikuwa ni mtu wa kuharibiwa sana kwenye maeneo kama haya, nilikuwa mtu wa kutendewa baya sana kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo hatuwezi kusema ukombozi utokee tu kwa watu tunaodhania ama ambao tunaojua ni wema. Kokote unakoweza kutokea, kikubwa watu tuje tuishi kama watu tena, watu tuje tuishi kama watu tena, tuje tucheke tena, tuje tufurahi tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nimekiona, nimeona majaribio ambayo karibu kila atakayetaka kupita katika njia ya kuleta ukombozi ni kama anakutana na namna ya kuvunjika moyo yeye na wengine wote watakaoona waseme kwa kweli haiwezekani. Kama nilivyosema mara kadhaa, siku ninazohubiri na wakati wote atakapoona nahubiri na chochote kuja kuona, hata kama sihubiri, mimi nataka kuona mtu anayefikiria, anayeona uwezekano wa kufanya zaidi ya wafurukutaji walivyojaribu kufanya. Alafu sio we unaona uwezekano huo tu kwenye akili, hapana. Yani kiweko kitu ambacho unakifanya mchana au siku kabla haijapita. Katika vitu ambavyo nimeendelea kusema, walokole ni moja ya jamii ambayo imefundishwa mafundisho mengi ya kijinga. Tukihama kutoka kwenye swala la kufikiri na kumaliza vita, kupigana katika ulimwengu wa roho, huwa tunafika na kukwamia kwenye eneo la ila nia yangu ni nzuri, ninawaza, wewe jua tu ninawaza kuja kufanya jambo kubwa hapa duniani, liko jambo kubwa naweza nikaja kufanya, au nina ndoto. Mimi nikwambie, mawazo au ndoto ni hicho kisema siku zote, mawazo au ndoto sio vitu vinavyohitaji uambie watu ninawaza vizuri, nina ndoto kubwa. Mawazo au ndoto ambavyo watu watakuheshimu kwa hivyo, kwa mawazo hayo na kwa ndoto hiyo.
Ni nini unachofanya kinachoonyesha unakokwenda? Unachofanya kina uwezo mkubwa wa kuonyesha unakokwenda. Unachofanya ndicho kinachoakisi unachowaza. Mawazo yaliyobaki kichwani mwako tu yatakusaidia kuchanganyikiwa, kuwa kichaa. Yaani mawazo yaliyobaki kichwani mwako tu yatakusaidia watu kukujua ni kichaa. Yaani mwisho wa siku mawazo matupu yanakupa kunena maneno matupu, yanakupa kuongea maneno pumba yanayoleta usingizi, maneno ambayo unaona tu kabisa watu nao unapoongea hawataki kusikia kwa sababu ni mawazo matupu. Lakini bahati mbaya ni kwamba ukijaribu kufanya jambo la kiukombozi na likionekana ni kama linaanza kueleweka kwa watu, hasa kwenye wakati kama huu, ni kwamba unajitafutia kutokufikia. Utaanza kupata lugha za kwamba ambazo zitatafsirika kichwani mwako kwamba unajitafutia kutokufika mbali. Leo nilikuwa napitia katika kupitapita kuangalia angalia, kwa naona yule kijana yule Pasco Kasi analalamika, anasema YouTube wamefuta nyimbo zote za albamu yake ya kwanza, ona wanavyomwabudu, na albamu nyingine sawa walivyokuwa nazitaja pale, zote zote ambazo zinafichua manabii wa uongo, zinazungumzia mafuta, zinazungumzia Freemason au mpinga Kristo. Nyimbo zote anaamka asubuhi anakuta zote zimeshushwa, zimeondolewa mle YouTube. Imagine kuna nini kinaendelea duniani. Fikiria kuna nini kinaendelea duniani. Klipu ya Cloud kuanzia ya jana, sijui zinazokuja mbele. Clip ya Cloud nimejaribu mpaka kutoa neno ushoga, lakini imewekwa limited. Limited inapelekea hiyo isiapie kwenye home screen ya za watu mbalimbali. Pengine mtu mpaka aingie kwenye akaunti husika akajue leo mmeposti nini. Lakini pia kwenye malipo huwa hailipwi, huwa inawekewa mazingira magumu ya kuonekana, isionekane sana. Lakini tayari nimekuwa nikiona zile imewekewa hiyo, yani Alimada anashuhudia maendeleo mazuri ya kuacha ushoga na kuwa mtu mwema. Nishakwambia mtu ambaye anafanya ushoga ni dhahabu nyeusi. Ndio maana katika kitu ambacho hamkuelewa ni kwamba Cloud alipoenda mahakamani, mahakama ya wilaya ya Kyela, aliuliza tu, wewe ulikamatwa ulikuwa unafanya? Akasema ndio, akafungwa siku hiyo hiyo, akapigwa hiyo miaka 30. Lakini akiwa gerezani alikatiwa rufaa na kuwekewa wakili na watu wasiowajua. Nasikia eh? Sio peke yake, yuko na kijana mwingine anaitwa Tony kule. Kale ka Tony kenyewe, yani sio hivi alivyo Cloud, yani kenyewe ni ka mwanamke kabisa. Kuongea, kutembea, yani ni kama mwanamke kabisa, si, yani kila kitu. Lakini na kenyewe kalifungwa, kakawa ndani mbalali. Sio jina kanaitwa nani, tukasearch ili watu waweze kuona lile jina la kazi. Lakini tutalitafuta jina la kazi. Yaani ukimuona yule binti sio vile ulivyomuona yule Mbalali. Naye alifungwa, akakatiwa rufaa, akawekewa wakili Filipo Mwakilima.
Umeelewa eh? Wakawekewa mawakili wenyewe, akajikuta tu anaenda kwenye rufaa na baadaye anaenda kwenye hukumu, anaambiwa hii kesi haikuhukumiwa vizuri. Hii kesi haikuhukumiwa vizuri, iende ikaanze upya kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu kama hao unakaa nao, unataka kuwasaidia, ujue umeshika dhahabu ya watu. Hey, ukiona akina TB Joshua vile ambavyo waliisha, walianza kushikashika dhahabu za watu. Mimi nimeimba wimbo fulani wa wafungwa, mmoja amecomment akasema, hapa ndo nimekuelewa ulivyosema awamu hii ukienda gerezani hawatakukuta hai, kwa sababu ukishakuwa ni mtu wa kutetea watu, kutetea mtu anayeumia, wewe jua unatengeneza hatari ya maisha yako. Shida sio unataja jina la nani, hata usipotaja jina lolote, alimadamu kile unachokisema kina uwezo wa kuokoa watu waliokaliwa, wewe jua wewe utaumia. Sasa hoja yangu ya msingi tu ni kwa dunia hivi, unahisi iko wapi hapa? Unahisi iko wapi hapa? Iko wapi? Kwa nini nyimbo zinazofichua hatua fulani za uovu zinaonekana zinachafua amani ya dunia au ya nchi? Wewe jua chukizo la uharibifu linasimama. Manake nyimbo zote zinazopumbaza watu, zinazosema Mungu asante, umetenda makuu, Mungu asante, mambo yako sawa, Mungu asante, sijui na nyimbo kadha wa kadha, tumeshabarikiwa, tunaendelea vizuri, mambo yako sawa. Sisemi tusimshukuru Mungu, sisemi Mungu si wa ajabu, ila najaribu kukujulisha kwamba kuna wakati tulishukuru kijinga, tulishukuru tukajua Mungu anafanya bila kujua tumezingirwa kiasi gani, bila kujua tungechukua hatua gani. Sasa inawezekana kwa sababu ya hatari na vile wanavyonijua mimi, au wengine wanaweza wasifungwe fungwe kwa sababu wanajua watashtua watu. Wanaweza wakahangaika tu na mimi kwa sababu wanajua mimi hata nisipotaja unachoita, unachosema, usitaje serikali au jina la mtu, mi kona nayopita utaelewa tu. Yaani kona nitakayopita utaelewa tu kama kuna ubaya huko mahali, utaelewa tu huu ni ubaya. Na kama kuna wema umefanywa mahali utauelewa tu. Utapita kwa ile lugha, kwa ile sura, utakosema amenyooka, ameshika adabu, ili utanielewa tu. Utanielewa tu. Na pia niwaandae. Kuna kitu ninachofikiria kukisema, sikifungui sana hapa. Na nakitafutia busara fulani. Nikikisema niwaandae. Nikisema kuna watu mnasema ise mchungaji kwa kweli ni kama sasa kanyooka. Yaani sasa hivi ni kama ameamua sasa awe muungwana. Mimi niwaandae tu nyie akili zenu zisije ikadhani basi niko huko kivile. Pale pale kwenye hicho kitu utagundua kuna kitu nitakuwa naingiza pale.
Lakini the way nitakavyokiongea nitakiongea kana kwamba yani nimenyooka, na komenti nyingi mtakazoziona mtaziona nasema shikamoo gereza. Na mimi ili nianze vizuri kabisa, nitaanza kwa kweli shikamoo gereza. Kwa kweli gereza limefanya sasa nijue jinsi ya kuishi na watu, nijue hekima. Na watu wataanza kusema umeshaanza kunyooka, kwa hiyo kufanyia kazi hilo basi, na lile fanyia kazi, na pale fanyia kazi. Na ndio maana najaribu kuhubiri neno la uhodari. Neno la uhodari, watakuwa hodari. Ni vema sana tukio na hatua yoyote itakayochukuliwa na mtu yoyote unayemdhani na usiyemdhani isikutoe kwenye reli. Yaani isikutoe kwenye unataka kuwa nani. Isikutoe pale. Yaani hata kama yeye atapuyanga, sema tu mimi nitachukua mema unayoweza ukanichochea niende mbele, hili nitakuweka pembeni. Na ndio maana mimi sio leo tu, kwa muda mrefu nilifungua mlango, nimefungua mlango sana. Ikiwa kuna mtu hata unataka kuhama kanisa, kuhama nchi, kuhama mji, kuhama eneo, wala tunajaribu kuhoji kwa mikakati gani, yani unaenda kuwa nani huko, kwa mazingira gani? Kwa sababu hata ukifika huko matatizo yatakufuata tu. Tusipopata matatizo kwa sababu ya haki, tutapata matatizo tu kwa sababu ya uovu na ubaya utakaofanya. Na kwa bahati mbaya sana sana sana, raha nje na wewe kutenda wema uliotakiwa kuutenda, utacheka mdomoni tu, lakini ndani ya moyo utakuwa ni mtu ambaye unajiona ustahili kuishi. Kwa hiyo nirudi kuambia kwamba mawazo au ndoto ni kile kinachoonekana katika unachokifanya. Iwe kwamba walau kwa siku, nimeshasema sana haya, kwa siku, kila siku, ama kwa mwezi, kwa wiki, liweko jambo unalosema wewe kwanza peke yako unasema ili nimefanya linipeleke pale ninapotakiwa kuwa. Liwe linakuweko jambo hili linaibakiza image yangu na picha yangu ile ambayo watu walitegemea wangekuja kuniona nayo. Na kwenye kanisa hili ningetamani karibu kila mtu tuwe tunakupigia hesabu ya unaweza ukawa wapi, unaweza ukaja kuwaje. Hebu mwambie jirani yako, hivi wewe unaona mimi nakuona wapi?
Wapi?
Hivi wewe unaona mimi nakuona wapi?
Hivi wewe unaniona mimi nakuona wapi?
Au hapa kanisani
Au hapa kanisani tunakuona wewe wapi?
tunakuona wewe wapi? Tunahisi wewe utakuja kuwa nani?
Tunahisi wewe unaweza ukawa kuwa nani?
Kama hatukuoni popote,
Kama tukuoni popote,
ulokole wako
ulokole wako
ni wa ukicha ukicha hivi.
cha.
Hebu imagine, hebu jiangalie wewe, jiangalie, jifikirie wewe. Wewe unahisi watu wanakuona wapi? Unahisi watu wanakuona wapi? Wanakuona wapi? Watu wanakuona wapi? Ama unapopita, yani acha umaarufu wa Mbarikiwa kwa pengine akiongea anasikilizwa, acha umaarufu huo. Wewe watu wana, yani achana na umaarufu. Unahisi ukitembea mitaani kwa watu unapoishi, unapokuja hapa kanisani, unahisi tunakuona wapi? Tulitakiwa tukuone mahali. Yani ndoto hizo, ndoto zingine za walizowafundisha wazungu zinazosema sijui neno la hekima, sijui ni maono, sijui ndoto za usiku ambazo unazo tu wewe mwenyewe ulishawahi kuona, Unahubiri kwenye uwanja mkubwa, una kanisa likubwa, wewe si ni askofu, si unachunga mbuzi wengi, sijui. Mimi nakwambia huu ni wenda wazimu, ni wenda wazimu. Ndoto kabisa ni unafanya nini ambacho hata bila kusema watu wanakuona mahali wakati fulani wanakupimia, huyu wewe unaweza ukawa pale. Na lazima kwenye suala la uhodari lazima utafute namna mpaka watu wajue wewe ni nani, utakuja kuwa nani na kwa wakati gani, kwa sababu hawa watu ndo miungu, hawa watu ndo shetani. Wakati mwingine nimekwambia watu wakijua ndoto yako, watu wema wanaweza wakaichochea. Usiamini tu kwenye ndoto ambayo shetani ataikabili na kuiua. Usiamini tu kwenye hicho kwamba ndoto, yani ndoto ikiwa wazi shetani ataikabili na kuiua. No. Halikadhalika yako mazingira ambayo watu wakiiona ndoto, Mungu huwafanya watu wema wengi wakaiona nao wakaichochea, wakaitengenezea mazingira. Mimi nimeongea na watu fulani ambao wamesema, Mbarikiwa, kwa kweli umetuharibia sana. Yaani kuna vitu umefanya vibaya sana, umetuharibia sana, lakini tunasikia kuchochea ndoto na maisha yako na unayoyafanya, ikiwezekana yakazae sawa na nia ulio nayo. Ila we ni mtu mbaya sana, ni mtu unayeharibu sana, lakini katika kuharibu kwako na yote unayoyafanya na yale tunayosema umetuharibia, tunatafuta kukuchochea ukafikie kwenye hatima ambayo tunaiona ndani yako kwa sababu ya hayo unayoyafanya. Wanachukia nimewaharibia, lakini bado wanaona ninaweza kuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwafanya watu kuwa weupe, kuwatakasa wale waliofungwa magerezani, wale waliouawa kwa upanga. Jana nimeelezea upande mmoja tu kwamba utatakiwa useme shuhuda zao, utatakiwa useme shuhuda zao, wema wao, jitihada zao, nia yao, walikuwa watu wa aina gani. Lakini leo naongea upande wa pili kwamba lakini pia muonekano wako, maneno yako, maisha yako kwa ujumla yanatakiwa yawe nguvu kwa waliovunjika nguvu, waliopoteza nguvu, yaani wale ambao kwa dhiki zilizowapiga, sauti zako, sauti yako, maneno yako, maisha yako, jitihada zako ziwe nguvu zao. Kuna kitu ambacho nimekiona leo, nilikiona Dar es Salaam kidogo, nikawaambia ni kweli hatuna ujasiri wa moja kwa moja wa kusema tufanye sana ibada, kwa sababu pia ya unayokutana nayo huko mitaani, yanavyokupiga, unavyokuja hapa kwenye ibada, pengine unakutana na namna nyingi za kuvunja moyo, kwa sababu hata kwa mnavyoendelea na moyo mlio nao, kwa kweli sijajua, lakini na haki ya kusema mnafanya niwe na imani sana kwamba ni kama mupo mtakaofika mwisho. Ingawa nataka nigeuze hali ya mambo. Najua kwenye kanisa hili kote waliko, hata walioko, yani hasa mlioko hapa, kwa sehemu kubwa mumeendelea mumeendelea kwa kutiwa moyo sana na sisi, mimi na mama, kuwa mbele. Yaani kwa sehemu kubwa mmekuwa mkiomba kwa kutuona sisi mbele. Mmekuwa mkiwahi ibada kwa kutuona sisi mbele. Mmekuwa mkifanya ibada kwa hamasa na kwa nguvu kwa kutuona sisi mbele. Lakini tunapita kwa kipindi ambako kwa sehemu kubwa unakuja we mwenyewe, sisi tuko ndani au hatupo. Tuko ndani tunaenda na wengine pengine wamekuja humo humo ndani akina Mode wameendelea kuja kupanga mipango na stori za hapa na pale. Mimi niseme kwa kweli kuendelea na ibada ya Mungu ambaye wamekuziria na waliyekuwa wenye naye kwa sababu wengine tulishabatizwa, Mungu ni wetu sisi, nyewe wengine sio wenu. Sasa kuendelea na ibada ya Mungu ambaye na waliyekuwa wenye naye na wenyewe wamemchoka, wewe kuwa tu hapa mpaka muda fulani nikataka kuuliza, nikatuma watu kuuliza kwamba hivi maombi hapo nje yapo? Kwa sababu mtu pekee ambaye sauti inatokaga mara nyingi, imeanza crowd ikatoka sana Wile, sasa Wile si muda mwingine sio alichoka, sio alitoka. Alitoka, alienda kupiga tenki. Wile akawa basi mimi niko hapo ndani nakuta pako kimya kabisa hapa, kimya kimya. Baadaye na Wile aliporudi nikaanza kusikia watu wanaomba kidogo. Baada ya hapo wakanyamazisha, tunaanza ibada. Kwanza ibada nikatuma mtu, hebu nipigie picha ya waliopo. Upande huu walikuwa si wawili, si watatu, si wawili. Upande huu ni kama nao wawili. Kwa wapi ile picha Alex? Kwa wapi? Hivyo ndio ibada inaanza saa 2. Saa 2 usiku ibada ikawa inaanza. Lakini uone kabisa, manake kila anayekuja anakuja huku sauti ndani ya moyo inamwambia wenye Mungu tu wamechoka naye. Sisi je? Yaani wenye Mungu kabisa wale, wenye Mungu kabisa wale, baba na mama wamechoka naye. Kina Mode ndo alikuwa mbele mbele, wamechoka na Mungu. Sisi wapi? Katika vitu ambavyo mimi utaniona nikibaki pale pale, umdhaniaye ndiye kumbe siye. Umdhaniaye ndiye kumbe siye. Yaani hata gerezani nimeongea sana hii lugha, ingawa najua sasa haina kazi yote, alimadamu wananikumbuka, wanaona bado hakuna kinachofanyika. Nimeongea sana, usijidharau, usimdharau mtu kabla hajafa. Maisha yangu kwa sehemu kubwa mimi, maisha yangu kwa sehemu kubwa mimi sijayatumia maisha yangu kwenye kutiwa moyo. Mimi nimeyatumia maisha yangu kwenye kutia watu moyo. Nimewekeza nguvu nyingi sana kutafuta kutia watu moyo. Si kama mtaona hapa, kama anaweza kai wapitishie tu, wapitishie waone hali ya ibada ilivyokuwa. Wapitishie, mrushie na engineer waone hata mtandao. Hiyo ndio saa 2. Uone watu waliokuwa wamekaa. Unamwona tu upande, unamwona Cloud pale na nguo yake inang'aa kweli kweli, utafikiri nguo zangu. Hiyo ni kama sare ya wamama wafungwa. Kwa hiyo na wewe umo bado unatafuta kuvaa za kifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Upande huo akawa ni Cloud tu, upande huo walikuwa kama wawili hivi. Watatu. Ibada ndio inaanza, wawili wengine walikuwa wanashuhudia hapa mbele. Kwa hiyo ikawa Kwenye mitandao Alex anasema kwa bahati mbaya hata wanaowahi kwenye mitandao ni wale wale waliowahi jana. Kwa hiyo wale ambao hawakushuhudia wana kawaida ya kutokuwepo kabisa, na wakiwepo kuchelewa kujiunga, kuchelewa kuwepo, kuanza kufanya ibada. Mimi katika siku takazoniona nikiwa katika mazingira huru kwenye maeneo kama hayo, ndio nayopenda kufanya ibada. Yaani pale ambapo wengine wanaona hapa hakuna kitakachofanyika. Yaani leo basi kuna vitu ni kama nilikuwa nafanya fanya hivi, ila leo ningeanza kuhubiri mapema mapema kabisa, kwenye muda ambao, kwenye mazingira ambayo wengine mnaona sasa ibada gani imeshatuchosha, Mungu wenye naye tu wameshachoka naye, si tutaenda naye wapi? Basi mimi hapo ndo ninapoibukiaga na kuanza kuwahubiri wale watu wawili, kuwahubiri wale watu watatu, na kuambia Mungu katika wengi. Uone upande huu amekaa Claudi, alafu upande ule amekaa wawili, huku mbele nadhani kulikuwa na watu wawili hivi. Hivyo ndo ibada ikawa inaanza. Ushuhuda kambi kuu palikuwa na Betha tu wa kuimba, hakuna atakayeshuhudia. Na kati ya vitu ambavyo muweze kufahamu, ni vigumu sana kushuhudia yale tu mnayosema amekutendea Mungu. Kwa sehemu kubwa ushuhuda ulio powerful ni wewe umetenda nini kwa Mungu, ni wewe umefanya nini, na katika ulichokuwa unakifanya ulikuwa umeweka nia gani ndani ya moyo, ulikuwa umeweka nia gani ndani ya moyo katika kile ulichokuwa unakifanya. Kimefanikiwa kwa kiasi gani, kimeshindikana kwa kiasi gani? Nia ikiwa hata kama tutakuja tufike mara ionekane yote tuliyoyafanya, ibada zote tulizowahi kufanya ilikuwa bure, ila mimi nitakufa wakati jamii inayonizunguka inajua niliyatoa maisha yangu yote kwa Mungu. Mimi ningetaka watu wakuone hivyo. Sasa narudi kwenye fundisho kidogo. Naongea uwe hodari. Uwe hodari ukafundishe watu wengi, ukawatakase watu wengi na kuwafanya kuwa weupe. Pamoja na uchungu na hali nyingi zote tunazoendelea nazo, lakini njoo kwenye ibada ambazo utafanya tuliovunjika moyo, tulioumia moyo, neema ya Mungu ifunike ibada kwa sababu ya moyo ulionao wa wewe kutafuta kuwa ndiye utakayeitwa ulikuwa hodari wa nyakati za dhiki kuu. Amen. Ulikuwa hodari, ndiye utakayeimarisha wengi, utatakasa wengi na kuwafanya weupe. Nimekwambia kuwatakasa na kuwafanya weupe. Manake nyingine ni kwamba wanapofika mara wanaona sasa huku kwa Mungu ni kama ndo maeneo tuliokosea kufanya maamuzi, kuwa watu wema na kuishi kwa wema kwa sura hizi. Wewe uwe ndo mtu ambaye wakati mwingine unakosa hata neno la kusema, unakosa hata neno la kumwambia mtu huyo kwa sababu ya maumivu aliyonayo, lakini kunakuwa na vitu unajaribu kufanya, kuna maombi unajaribu kuomba, unaomba maombi, unaomba maombi, yule mtu anasikia, yani hata kama anasikia unavyoomba, anaona ni kama Mungu wa rehema na neema aweza kuja kutukumbuka wakati fulani, aweza kuja kutenda jambo fulani la baraka. Ni kama kwa maombi, yani yaweko maombi unaomba, na Kama hata hasikii hayo maombi, basi viweko vitu na ishara kadha wa kadha unaosema kwa kuomba hivi, tatamani nikiona na mtu huyu nione kuna tukio hili, nione kuna hatua hii, naomba maombi haya, Mungu nipe maarifa, Mungu unipe nguvu, Mungu unipe njia, nijue cha kufanya. Ukishafanya kitu fulani kwa hekima na maarifa yale ya maombi, unamtokea yule mtu, unakuwa na neno la kuzungumza kwake. Sio vile mlivyokuwa mnakuja tu, baba tumekuja kukusikiliza wewe. Hapana my dear, lazima uje liweko neno ambalo unajua nitaongea kwa baba nikikutana naye, nitaongea na kwamba mimi mzee, hata kama nahisi hata nielewe, inawezekana maneno yangu yakawa madogo kuliko ufahamu wake, kuliko yalipo, lakini haya madogo ninayapaka mafuta mabichi, nayapaka mafuta na neema ya Bwana. Nitaenda kuzungumza hivi hivi, baba atakapokuwa naongea na mimi nitasema nipe nafasi, na mimi nitarusha walau neno hili. Baba akipita upande huu ama kabla hajaongea mimi nitaongea. Lazima ni kuwa hodari, lazima utafakari, ufikirie kuwa nguzo ya mtu wa aina yoyote, hata yule ambaye ulikuwa unamwegemea, na wewe utarajie akuegemee. Tutavuka hiki kipindi kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Kama tuko ndani ya dhiki kuu kabisa, ingawa inaweza ikawa haijaiva sawasawa, kama tutavuka hapa, kama sehemu kubwa ya tulioko hapa, tutakuwa tukitazama kuwa tegemeo na egemeo. Tutazamie kuwa tegemeo na nini? Na egemeo. Yaani huu unaona hakuna aina ya mtu ambaye hata kutegemea hata kuegemea. Utapita wapi? Ndo uhodari wenyewe. Watakuwa hodari. Watakuwa hodari, manake watatafuta njia hata baada ya kuonekana waliowatangulia mbele, waliokuwa na hekima kuliko wao, waliokuwa na maarifa kuliko wao, waliokuwa na nguvu kuliko wao, walishindwa. Lakini yeye, kwa mfano kama mimi naweza ukaona nimeshindwa, lakini huenda kuna klipu naweza nikatoa ukaona ni kama bado nimo kwenye harakati za kutaka Mungu afanye jambo. Bwana asifiwe. Afanye jambo. Naweza nikaonekana ni kama nimeshindwa. Mzee sasa ameshashindwa. Nadhani hata kanisa sasa. Na ni kweli kwa sasa nitakufuatilia unayejifuatilia. Lakini mwingine utakayesema mimi sio kivile. Sio kivile, tutaonana ukipata matatizo gerezani ndio nitakusaidia. Kwa kweli nitakuacha ile, kwa sababu wale wote waliohangaika kule gerezani, kwani wote tumewafanya kuwa washirika hapa kanisani? Lakini mchango wao hatukubaliani nao. Hatujaupokea. Tumeupokea. Halikadhalika mimi sio kila mtu nitakupeleka spidi sana. Ila tu asilimia kubwa ukiwa hapa kanisani nitataka uniogope kama nilivyosema Jumapili. Nitataka uniogope lakini kwa ajili yako mwenyewe. Ila kuna baadhi mtafanya ni kwa mfano nataka kuoa, umechagua yoyote hata kama umemkuta baa, ukachagua unasema ndio huyu. Yaani hautaona mimi nikikuingilia kwamba utaumia. Kwa sababu mimi kipindi kama hiki siwakatazi kuoa, lakini ni vema sana, siwakatai kuoa, siwakatazi kuolewa. Ni vema sana hata kama mnaoa, ungekuwa unaoa kwenye hali ya kutazama hiki ninachokiona. Kwa sababu siwaambii mna dhambi na wala watoto muendelee kuwapenda na kuangalia vizuri wakue na kuwaweka kwa Mungu. Ila nahisi niliwahi kusema, nahisi kuna wakati fulani watoto wenu watakuja kuwalaani sana, muwe haya mmekufa. Ulinileta kufanya nini duniani? Mpaka wakati ule unazaa, hii dunia ilikuwa kwenye wakati gani? Ilikuwaje? Na we ukaona sababu mimi nitokee.
Ulitegemea wewe ukishashindwa mimi nakuja kufanya nini? Kuna watu watoto watakuja kuuliza hayo maswali. Uliyezaa endelea kuwalea kwenye njia, waambie niliteleza, ilitokea tu mtoto umetokea, lakini nilijaribu uwe wa Mungu na uje ufanye kwa niaba yangu na uje ufanye kwa niaba ya Mungu kama Mungu alivyokusudia. Atakushambulia, wewe ulishindwa, wewe ulishindwa, unataka mimi niweze, ningewezea wapi? Sema mwanangu, kuna vitu vingine katika kupatikana kwa mtoto vinakuwa juu ya ufahamu wa mwanamke au mwanaume. Ni Mungu tu anaweza karuhusu kwa kuteleza huko au kwa akili inakuwa tu imesha fubaa. Unakuta tu mtoto ametokea. Kwa hiyo utamwomba radhi, maisha yataendelea. Lakini mlio kama mimi, kuoa oa, kuzaa zaa, lakini vyema sana katika kuoa kwako na kuzaa kwako, chunguza, ichunguza hata miaka 5, 10 mbele, tutakuwa kwenye dunia ya aina gani? Ichunguze. Amen. Ni kweli ukiwa kwenye shida, kwa mfano wa mimi kwenye maeneo haya yanayopita pita haya, ni kweli namuona karibu kila mtu ni kama ndo mtu, na ni kama ulitakiwa ungeishi kama huyo. Yaani hata malaya yoyote, mwizi yoyote, yaani mtu yoyote anaishi yoyote, wahubiri wote matapeli, unaona ni kama ndo wana raha. Ila mimi ukiniingizia tu swala kwamba mimi ndo niwe wale, nasema hapana. Wana raha, lakini mimi kuwa wale hapana. Kwa binti moja akawa anahojiwa, anasema najiuza na wazazi wangu wanajua, yani ni kitu nafanya ambacho najisikia kufanya. Unajua maisha magumu na njia ya kutatua ndo hii. Kanaongea ni kama kana raha, lakini mwisho wa siku akasema, kaka sikia, najiuza maisha magumu kaka, unasikia, unataka nikwambieje? Yaani hapa nilipo ni mtu natamani hata kujiua. Unaona, hata ionekane una raha kiasi gani, wanakotokea ni kwenye kifo. Kwa hiyo tunahubiri hao wanaonekana wanapiga mpunga wa kutosha, wana miela ya kutosha, lakini ukienda kukaa nao kabisa chini, unamwona hata kama anapinga kutokufa, lakini kimsingi moyo umekufa. Naona yani duniani nimehenya, ingewezekana ingetoshea hapa. Mimi nasema basi afadhali mimi niendelee kulia na kuona Mungu kiona vema niondoke duniani na niondoke, lakini nikiwa katika wema huu nilionao, nibaki na wema huu, kama ni upweke na niendelee nao, lakini baki na wema huu. Tutaendelea kesho, na inawezekana kabisa tutaendelea na eneo hili hili na kitabu hiki hiki tutasoma tena mpaka tutakapopata nguvu za kutoka hapa, twende tukasome na vitabu vingine vinavyohusiana na je, kweli hii ndio dhiki kuu? Huenda katika kuongea kwangu kwa namna yote, huenda kuna kitu unaweza ukawa unapata kuelewa na kuimarishwa. Tuimbe tu bila kupiga vyombo. Utawale